Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakutana kwa zote ambazo tunakuwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na TEAM ZARI pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Kidogo kama vile walikuwa wamepumzika, walikuwa wamepumzisha huyu dada wa watu kumzungumzia, lakini unaona sasa hivi tena amerudi kwa kasi kweli kweli. Walikuwa wamepumzika, sijui walikuwa wamepata nini, walikuwa hawazungumzii habari za Hamisa Mobetto. Hapa wanakuambia TEAM ZARI wao watamzungumzia Hamisa Mobetto mpaka mwisho wa kiama. Kila siku lazima atakuwa anamzungumzia Hamisa, atake astake, kuzungumziwa lazima azungumziwe. Lakini sio mbaya, kwa sababu unajua ukishakuwa star, ukishakuwa msanii mkubwa, ukishakuwa na jina kubwa, lazima kuzungumziwa. Wanamzungumzia rais, lakini washinde kuzungumzia wewe mtu wa kawaida, hamuogopi rais wanamzungumzia. Wakina Trump walikuwa wanatukanwa mpaka na watu, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, ni kwa sababu tayari yupo kwenye spotlight, anaonekana sana, ndio maana mtu anakuwa anakuzungumzia. TEAM ZARI na Hamisa, hii vita yao, nadhani hadi atakaporudi Nabii Isa kwa mara ya pili, basi ndio inaweza kawaisha, lakini wanaendelea, hawataki kumwachia huyu dada watu, wamemkaba koo mpaka basi. Sasa amekuja kuposti hapa TEAM ZARI, huyu hapa amekuja kuposti ni picha ya Hamisa Mobetto, alafu akaja kusema kwamba halafu Hamisa ana makengeza, au macho yangu ndo yanaona makengeza jamani. Namuona kabisa huyu dada ana makengeza, yani akiangalia macho yamepinda. Wasa kwamba ulikuwa hujui hilo hapo kwenye kamera, kutana naye live utacheka mno. Halafu ana vimashavu kama vijipu na kimdomo kama nini ya kuku wa kienyeji. Kwa manake jamani, tusa litumwi, ndio maana amecancel hapo jamani, sitaki kulisoma lote, lakini anasema kwamba ana vimashavu kama vile vimajipu, mara na mdomo wake kama nini za kuku wa kienyeji. Wanasema kabisa, yani mimi mwenyewe nimemwangalia, ana makengeza, hana uzuri wowote huyu mwanamke, na kujikuta yuko safi wakati hana uzuri huo. Wanasema kwamba anakojoa mimi haki wa kucheka wa Tanzania, mnanichekeshaga kwelikweli. Yaani komenti yenu tu hii mimi imenifanya leo niburudike kwelikweli. Jicho la kushoto kabandika la kondoo lina utata kabisa. Yaani huwa namwangalia zaidi ya mara moja. Jicho la kushoto kama vile sio jicho, sijui ni nini tu kile. Yaani au dada hana sura ya mvuto. Unasema kwamba punguzeni makasiriko umbwa nyie. Mnamchukia Hamisa kwa kipi hasa? Mbona mdada wa watu hanaga time na nyie? Kucha kutwa ni kumwandama tu yeye. Jamani, mwacheni basi, mpumzisheni na yeye apumzike. Maneno yanakuwa ni mengi sana. Mbona mnamfanyia hivyo jamani? Sio vizuri. Wasema kwa ground vitu ni different sana jamani. Umerudi sasa, tutachangamka Insta. Jamani, umefikia wapi tena jamani? Ulikuwa umeenda wapi? Tulikumiss kweli kweli. Hamisa bado atawatesa hadi mkome mbwa nyie. Yaani huyu ni kiboko yenu. Najua wivu umewajaa, makasiriko yasiokuwa na maana. Sasa mtu mnamchukia mtu ambaye hata hawajui, mtu hana time na nyie. Kucha kutwa kung'ang'ana tu na kumchukia mtu ambaye hana time na nyie na wala hana shobo na nyie. Mtasubiri sana. Bado Hamisa atawakela sana. Mbona husemi kama Nillan ni mtoto wa Ivan? Mnakalia tu kuleta stori za Hamisa wakati na nyie pia mnayo ya kwenu mabaya. Huyu ni shabiki wa Hamisa kindakindaki amejitokeza hapa, yeye amekubali liwalo na liwe, liwalo na liwe. Wanasema kwamba she said she is very what. Jamani, huyu mwanamke ana mdomo mbaya, halafu mwanamke anajua kupretend. Wanasema jamani, mnateseka sana, Hamisa anawatesa, roho yenu inawauma, snake woman. Acheni muite hivyo hivyo, lakini anawatesa, mimi najua. Wanasema kama kapretenda kama usi sasa kalivyo na mdomo wake ulivyo live na picha wanazoposti ni tofauti kabisa. Yaani mwanamke alivyo live na alivyo kwenye simu ni vitu viwili tofauti. Kwenye simu namuona ni piskali, lakini kukutana naye live ni wa ovyo mno. Wanasema kwamba jamani, huyu mwanamke aliambiwa ampime DNA mtoto wake, lakini mpaka sasa hivi haelewekagi, majibu yake hayana ushikamano. Eti mipango ya Mungu, mipango ya Mungu kitu gani?
Wakati wewe ndo ulipenda kuroga watoto wenzako ili wasipendwe, leo hii unasema kwamba ni mipango ya Mungu. Kaa kwa kutulia. Unasema huyu ni mdangaji wa kimataifa na anajua alichokifanya, asivyo anajifanya eti ni mtu ambaye hana hatia. Jicho la kushoto ni la kondoo, mbona lina utata? Ukiliangalia linakuvuruga kweli kweli na macho yako ya matege hayo. Jamani, Hamisa ana kazi kweli kweli. Ana kazi mno. Wasi kwamba ndo uone sasa, ndio uone hawa wanavyomchamba Hamisa wetu jamani, njoo haraka. Kuna watu wanamtukana huko Hamisa, wana wivu kweli kweli, wanamwonea wivu mtoto wa watu wakati amewazidi kila kitu, tajiri mwenye pesa zake, yeye anawazidi, lakini bado wana wivu na makasiriko na Hamisa Mobetto. Hamisa, Hamisa, wewe ni witch. Eti mtu wa witch doctor, wewe ni mtu ambaye kila siku waganga ndio shawafanya sehemu yako ya maisha. Subiria uone kitakachokuja kukukuta wewe, acha kujikuta. Wasi kwamba sasa hivi hana nyimbo, sasa hivi hasaminiki tena, yaani anachokifanya hakuna anayemuona tena, hana lolote la kutushawishi sisi. Jamani, jamani, hata sielewi anaandika nini huyu. Wasi kwamba mdangaji wa taifa kwenye ubora wake. Naona watu sasa hivi wameshamchoka sasa, ameamua kutafuta wanaume wa nje. TEAM ZARI wanakuambia Hamisa kibongobongo amemchoka, kwa hiyo ameamua atafute wanaume wa nje, wanaume ambao hawamjui details zake kwa kina. Ameamua kudeti na watu wa Ufaransa, lakini watu wengine wakisema kwamba kaupiga mwingi, lakini TEAM ZARI wanakuambia kwamba anakimbia kwa sababu wanaume wa Tanzania wameshamchoka, hawana shida naye kabisa. Kwa hiyo wameamua kwenda kukaa mbali na huyu mwanamke. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye unatokea makingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuhakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndapo ja akibasi kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao, see you